Umemfunga mtani mara tano mfululizo.
Ndio.
Leo ni mchezo mwingine tena unaenda kukutana naye.
Ndio.
Unadhani ni jambo gani ambalo linakwenda kutokea leo hii? Unaenda kuendeleza rekodi ama anakwenda kuivunja rekodi yako?
Yaani hapo tunaenda kuendeleza rekodi kwa sababu kikosi kiko vile vile. Sisi tunaboresha kikosi. Isipokuwa wao ndo ni kama wana kikosi kingine tofauti, kikosi kipya. Kwa hiyo hawajasomana kwa sababu wao wanaanza upya.
Wanaanza upya.
Ila sisi kikosi chetu tumeboresha, kikosi chetu sisi kiko vile vile. Kwa hiyo wao lazima wao na baridi vile vile.
Bwana, umetoka mbali kweli kweli kuja kuitazama dabi ya Kariakoo na nadhani unaifahamu Simba vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Mchezaji gani wa unamhofia hofia kwamba mimi ni Yanga lakini huyu namhofia kidogo?
Mimi mchezaji namhofia kwa Simba kwa kweli, niseme ukweli.
Ndio.
Namhofia jamaa mmoja anaitwa Mpanzu. Yule Mpanzu jamaa mimi kwa kweli namhofia.
Mpanzu Kibisawala.
Ndio Mpanzu kabisa. Kwa kweli Mpanzu akifika ndani ya 18, Mpanzu na kumwangalia sana.
Ndio. Mpanzu unakumwangalia sana.
Mpanzu wa kumwangalia kusema kweli. Mpanzu ni mzuri. Tuongee kweli. Japo kwa sisi kikosi chetu kipana, lakini Mpanzu kwa kweli ni mzuri.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Unamfunga mtani goli ngapi?
Mtani leo mimi natabiri leo ni 3-1.
3-1.
Ndio 3-1 leo.
Kwa nini uondoke na clean sheet leo?
Leo hapana.